Namna siasa humu nchini zinaonekana kuchukua mkondo wake, huku naibu wa rais Rigathi Gachagua akionekana kubadili msimamo wa kisiasa na kuomba msamaha kwa mamake rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Mama Ngina Kenyatta, kutokana na yale anadai ni maovu yaliyotokea wakati wa maandamano ya Azimio One Kenya. Kadhalika, wadadisi wa siasa wanasema hatua hii ni ya kutafuta umaarufu na ushawishi katika Mlima Kenya ambao umeonekana kuwa msimamo tofauti kwa serikali hii na haswa kuleta pamoja mlima, kukidaiwa kuwezekano wa handisheki baina yake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na naibu wa rais Rigathi Gachagua. Bali na hayo, Rais William Ruto hii leo ametaka mashirika yote ya umma kupunguza matumizi kama njia mojawapo ya kukabiliana na ubadhirifu serikalini, akiwa na azma ya kuhakikisha kwamba serikali inapata angalau shilingi bilioni 300 katika mwaka wa kifedha ama katika mwaka huu wa kifedha. Ni baadhi ya yale tutakuwa tukiangazia hii leo. Vilevile katika ulingo wa siasa, mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba, vilevile mbunge wa Embakasi East Babu Owino wameonekana kuwa na msimamo tofauti kwa kile wanasema serikali ya sasa haiwajali wananchi, na ni swala ambalo wanamtaka Rais William Ruto kuweka ahadi yake ya maswala ya siasa. Hii leo studioni ninaye mbunge wa Kitui Central Makali Mulu, karibu sana. Na pia yupo mbunge wa Kesses CPA Julius Ruto, karibu sana. Ni hayo yote ambayo tutakuwa tukiangazia, na pia unawasiliana nasi kwa 22047, mitandao ya kijamii @TV47 Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa X.
Asante sana.
Kauli yako siku zote inakubalika moja kwa moja kutokana na cheche za wikendi za naibu wa rais na hiyo jana kuomba msamaha kwa aliyekuwa kwa mamake, si aliyekuwa bali kwa mamake aliyekuwa rais wa taifa hili Uhuru Kenyatta. Ina maana gani katika siasa za taifa hili? Are we heading katika masuala ya handshake ama ni kipi ambacho kinabadilika hii leo? Ama wadadisi wa siasa pia wanasema misimamo ya upande wa Azimio inaonekana kutulia kutokana na nafasi yake Raila Odinga. Lakini nitaanzia hapa kwa msamaha, ina maana gani katika swala hili la siasa? Nitaanzia kwa Mheshimiwa Makali kisha niingie kwa serikali inielezee ipo namna gani.
Labda ungeanza na serikali kwa sababu lakini wacha niendelee tu kwa sababu sasa kwa sababu serikali imeongea, lakini kwanza wacha niseme hivi, kama Mkristo, hilo jambo naibu wa rais amefanya ni jambo la maana sana.
Unasema vile, wacha tusikie kutoka acha tuanze kwa serikali.
Ni vizuri mtu kukaa na kufikiria, na akiona kama amefanya makosa unaomba msamaha. Biblia yenyewe inatuhimiza kuomba msamaha mara 7, mara 70 kwa siku.
Kuomba msamaha.
Na kwa hivyo amefanya jambo zuri, na hiyo ni kuthibitisha ya kwamba walifanyia Mama Ngina Kenyatta mambaya, walimdharau kama mama taifa. Lakini ningependa kusema hivi, kwa sababu ameomba msamaha, itakuwa ni vema kama Mama Kenyatta watakaa na wafikirie kama watawasamehe. Lakini unajua vile amesema ni kwa sababu walifanya hilo jambo kwa sababu ya siasa. Siasa zilikuwa zimechacha sana mpaka sasa wakapoteza akili zao, wakaanza kutusi wazee. Ukweli ni kwamba hata tunapofanya siasa haitupatii nafasi ya kutoa akili zetu kwa kichwa tuweke kando ndio tufanye siasa, alafu tukimaliza siasa turudishe akili kwa kichwa ndio tujue ya kwamba tumefanya makosa. Kwa hivyo kwa hayo mimi nasema ilikuwa ni jambo mbaya, inapeana ujumbe mbaya ya kwamba tukiingia kwa siasa sisi wale ambao ni watu ambao tuko na miaka ya chini, tunaanza kutuzi wazee. Katika mila ya Kiafrika wazee ni watu wa kuheshimika. Hata wazee wakikosa sana sana huwa ni vyema ukae kimya na upate nafasi ya kuondoka. Na ndio nimesema mimi ukweli ni kwamba hiyo sababu amepeana ya kutusi mama, sikubaliani nayo. Kwa sababu ameomba msamaha na mimi ni Mkristo. Hata kama ungekuwa mimi ningemsamehe. Lakini ukweli hiyo haimaanishi ya kwamba ni jambo tungependa kuona ikiendelea mbele tunatuzi wazee, kwa sababu ni wakati wa siasa. Lazima tuheshimu wazee wetu na wazee nao pia waheshimu vijana. Kwa hivyo vijana wasipoheshimu wazee, nje itakuwa Na utaratibu mwema.
Kuna kitu umesema kwamba wakati wa siasa wakati mwingine akili huwa inapotea na inarejea baada ya siasa zimetulia. Ni kitu ambacho mngependa, maanake we are raising a generation kujipata katika masuala kama haya. Utanijibu wakati ambapo ninaileta serikali inielezee msimamo huu.
Asante.
Huenda naibu wa rais Rigathi Gachagua, maanake ninajua hili limekuja na watu kulicriticize, wengine wakisema kuwa ameona kwamba masuala yamekuwa tofauti, kiti kimekuwa moto na Mlima Kenya umekuwa ukizungumza katika masuala tofauti.
Asante sana dadangu, lakini kwanza ningependa kurekebisha ndugu yangu kwamba kulingana na sheria ya nchi ya Kenya, Constitution, serikali imegawa mara tatu. Kuna serikali sehemu ya bunge, serikali tekelezi executive, na serikali sehemu ya mahakama. Mimi na ndugu yangu Makali tuko katika serikali sehemu ya bunge, ila tu tofauti yake na mimi niko katika chama tawala ambayo imeweza kuweka rais na sehemu yake.
Kumaanisha kwamba bado unatetea serikali.
So hivyo lazima pia nitengezee mawasia ya serikali, yeye pia akifanya sehemu yake ya kufanya checks and balances. Venye Makali amesema, mimi nakubaliana na yeye kwamba msamaha ni msamaha na haina njia nyingine na haina maana nyingine. Kila mtu hukosa kwa hii dunia, kwa hii ulimwengu wakati tungali tunaishi, lakini nachukua mtu mwenye hekima na mwenye ujasiri mno kuweza kutangulia kuomba msamaha. Si ati kwamba kulikuwa na makosa ambao sehemu ama egemeo la naibu wa rais wakati ule, wakati wa siasa wenyewe walifanya makosa kiasi ya kwamba wanastahili kuomba msamaha, ila kwa ajili ya mapatano.
Haujaona makosa yoyote?
Nipe nafasi nieleze. Ila kwa ajili ya mapatano itachukua mtu mwenye hekima, mwenye ujasiri, mwenye moyo. Na mimi nampongeza naibu wa rais na pia nampongeza mke wake Rigathi Gachagua. Yeye ni mchungaji na mimi najua inaashiria kwamba kule nyumbani mke ana sehemu yake, na yeye kwa kuwa amebarikiwa kuoa mchungaji, mchungaji amemsaidia kufika sehemu hiyo. Ukikumbuka siasa ya 2022 tukielekea hapo, unakumbuka kwamba aliyekuwa rais Uhuru Kenyatta na pia na familia yake kwa ukaribu walishughulika sana. Tuliona wakati nyingi ambapo familia walijitokeza, ndugu yake muoo, na ukijua wakati rais anavyokuwa ushukani na ni wakati wake wa kuondoka, alafu siasa kiinuke kiasi hiyo na yeye aparticipate na saa aswa familia, na mambo mengi yalifanyika kama kufinance.
Ila familia yake waliinuka, lakini hawakukosea yoyote heshima.
So mimi ningependa kusema namna hii, nisikie vizuri. Mimi pia ningependa kusema namna hii, namshukuru Rigathi Gachagua kwa kuwa katika hiyo hali ya mchakato wa siasa walichukua sehemu yao ya ukali, lakini pia wamesema kila wakati, Mswahili alisema kwamba yaliyopita sio ndwele, tukange yajayo.
Right?
Nisikie basi, ngoja kwanza. Sasa mahali Kenya inaelekea, serikali yetu tukiongozwa na rais wamethibitisha kwamba kama kuna kitu itaweka Kenya ikuwe jambo kitu kimoja, na tukianzia naibu wa rais na siasa ya Mlima Kenya, tukuje siasa ya Bonde la Ufa, tuende siasa ya Eastern hapa na Lower.
Ninastahili kuchukua mapumziko ya sekunde 3 ama
Kama iwapo kuna kitu itaweza kuimarisha nchi ya Kenya ni wakati kuna mapatano, na ni kitu kimoja tu, hatua kimoja kinaleta mapatano, ni kusema nisamee, hiyo tu.
tunachukua hicho. Samehe. Alright, tutarejea katika hilo maanake nasikia misimamo yenu, ila dakika moja nichukue mapumziko kuwapisha wafadhili wetu, kisha baadaye tutarejea.
Get your kikapu ready to take on the big challenge of shopping this season. Going with the widest choice, the biggest deals, the highest loyalty points ever at your Naivas Kilogo. Ni njia ya kikweli kujaza this Easter, Eid al-Fitr, back to school, Labor Day and Mother's Day season. Naivas Kikapu Kibonge, Super Safari, Easter Stage. Walisema hatuendi mbali. Naivas saves you money.
Gurumisha your KCB account with a minimum deposit of 1,000 shillings. You could be one of the 8 daily cash winners of 2,000 shillings na tutamatch highest weekly depositor na up to 500,000 shillings. Deposit now via KCB Paybill, bank agent, ATM or at any KCB branch. It's the 2024 WRC. Gurumisha na ufeel the roar. T's and C's apply.
Karibu tena katika ukumbi wa siasa, tukiangazia hali halisi ya taifa pamoja na hali halisi ya siasa humu nchini, tukiangazia msamaha wa naibu wa rais Rigathi Gachagua kwa Mama Ngina Kenyatta kuhusiana na masuala ambayo yalitokea wakati wa maandamano. Wakati nikikwenda mapumzikoni, kila mmoja alikuwa na msimamo kuhusiana na hili, lakini wakati mwingi wanasema kuwa huu msamaha, ukiangalia wadadisi wa siasa, sio msamaha tu, bali ni msamaha ambao uko na target na kuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua anapania kurejea tena Mlima Kenya na kupata the great support kutoka kwa familia ya Uhuru Kenyatta na the Kenyattas.
Na hiyo ndio kweli wa mambo. Unajua vile ilifanyika tangu Kenya Kwanza ichukue uongozi, Mheshimiwa Rigathi amekuwa akijaribu kuunganisha mlima uwe nyuma yake. Na katika hali ya kufanya hivyo, nafikiria amekutana na changamoto. Kwanza kumekuwa na changamoto ya kwanza ni alikuja akafahamu ya kwamba familia ya Kenyatta imeweka mizizi katika kila kona katika hiyo Mount Kenya na wana ushawishi.
Wana ushawishi zaidi
Jambo la pili, kuna hao watu wanajiita Kamwene. Nakumbuka ile Kamwene ya Martha Karua, Mwengo wa Eria na hao wengine pia nao wameingia mlima, wanasema hapana, tunataka pia tuwe na sehemu yetu.
kina Wakioni na wengine.
Na kuna sehemu ya tatu, kuna mazungumzo ya kwamba pia Ndindi Nyoro naye anataka kukata sehemu yake ya mlima, kwa sababu sasa Murang'a wanasema wakati wetu umefika pia wa Murang'a kuchukua uongozi.
Kuna the Young Turks
Kwa hivyo katika hiyo hali sasa ya kuona ya kwamba kama mlima unagawanyika, hii ni yale first step ikawa ni kwanza wache niombe msamaha Kenyatta familia, nipoeshe hiyo moto, ndio niache hii moto ingine ya Kamwene na Ndindi, aone kama atawazana nayo.
au nitaonana na wao huko mbele,
Kwa hivyo yote hii ni strategy. Hii ni mambo ya strategy, anafanya tu strategy.
sio msamaha tu.
Ni msamaha, lakini msamaha umeficha mambo mengine kule nyuma. Unaona kama vile tu unatupia kuku mahindi, kuku anakula katika ile hali ya kula mahindi unashika yeye unachinja. Hiyo ndio hali.
Kwa hivyo ni kujipanga, ni msamaha with target.
Kwa hivyo hapa kuna mtu anatupewa mahindi,
Are we likely kuona aliyekuwa rais wa taifa hili Uhuru Kenyatta na Gachagua kwa mara ya kwanza wakiketi na kuzungumzia ama kufanya ile subtle handshake?
msamaha mwenye uko targeted.
Are we likely to see that?
Unajua Kenyatta amekuwa kiongozi wetu na amekomaa. Yenyewe alimfanyia madhambi sana. Hata wakati waliingia kwa shamba yao wanachukua, imagine kitu kama nguru, ilikuwa nguruwe ama ni kondoo.
Kondoo. Kondoo.
Kondoo mnyama mtulivu, anabebwa, anatupwa nje, mwingine anatupwa hivi. Hiyo ilikuwa ni mbaya. Lakini naamini kwa sababu ya vile Rais Kenyatta amekomaa. Sitashangaa nikiona amekaa chini na amesamea Rigathi na maisha inaendelea.
Okay.
Lakini walimfanyia hiyo ilikuwa ni madhambi.
Kuna swali lingine ninalo, lakini wacha anavyokuangalia Mheshimiwa Kesses, huyu wa Kesses anashangaa kama unasema ukweli, lakini kawa nikifikiria, je, huenda ameona Rigathi Gachagua naibu wa rais wa taifa hili kwamba pia huenda jinsi ambavyo siasa zinachezwa nikajipata taabani na akaamua ni wakati wa msamaha ili kutafuta a new way ya kutembea na marafiki wa
Unavyojua na unavyoelewa usimamizi wa siasa wa nchi ya Kenya na pia kwa ajili ya ile sheria, constitution ya Kenya ambayo iliweza kutoa kwamba rais atakuwa anasaidiwa na naibu wa rais ambao kwa pamoja wote wanachaguliwa. Hiyo inamaanisha kwamba presidency iko na nguvu kiasi, sio kama hapo awali wakati president alikuwa anachagua naibu wake kwa kupendelea. Hiyo inamaanisha kwamba Rigathi Gachagua kwa kusimama kwake yeye mwenyewe, yeye ni kiongozi wa taifa na pia anawakilisha jamii yote ya Mlima Kenya, mahali ambapo walimsaidia yeye na rais katika wakati wa uchaguzi, ndipo akapata uongozi. Na hivyo jukumu lake akisimamia akiwa sura, ako na jukumu kuona kwamba, na unakumbuka wakati wa uchaguzi siasa ni ile ile, kutakuwa na watu wako na mrengo, wako mrengo huu, wengine wako mrengo huu. Na kwa kawaida kitambo uchaguzi ukamilike ndio mambo yatulie, huwa feelings ama huwa mawazo ya watu yalikuwa yameenda sambamba, yameenda sambamba.
akili huwa imeenda
Sasa ni jukumu lake, na ndiposa nataka kumpongeza, kumpa kongole kwamba ameweza kuelewa.
kufikia hapo.
Sikia kwanza, nipe nafasi jinsi tulipatia ndugu yangu nafasi.
Ukiangalia na ninakupa nafasi mheshimiwa.
Yeye mwenyewe kama kiongozi wa taifa, na amejua kwamba hakuna mtu mwingine kutoka hiyo sehemu kuliko yeye ambaye ataambatanisha sasa baada ya vumbi ya siasa aweke mlima ikuwe chama moja. Na njia moja ni ile amechukua, na sio hiyo ya kwanza. Ameng'ang'ana kimaendeleo Kuona kwamba maendeleo yameweza licha ya changamoto ambazo tulioanzia katika hatamu ya uongozi mwaka mmoja uliopita. Namba ya pili, amehakikisha kwamba jamii yote kwa ujumla, akitembea sehemu ya Meru, ametembea kando na kutembea nje ya Kenya, kwamba hakuna kwa sasa hakuna kiongozi mwingine ila yeye mwenyewe akiwa naibu wa rais ambaye atahakikisha kwamba tofauti zozote zilizokuwa wakati wa siasa, ili kama jamii waweze kushughulikia maendeleo yao kama jamii, kama maono moja, kama nia moja, kama njia moja, ili kwa kuwa kila jamii wana matakwa yao, wana matarajio yao.
Zilizopo zimetatuliwa. Ila mheshimiwa, niruhusu nikukate. Niruhusu nikukate katika hilo, lakini katika siku za hivi majuzi tumeona katika siasa za Mlima Kenya baadhi ya viongozi wakijitokeza na kusema ni kweli tumekuwa na naibu wa rais, ila pia Young Turks ambao ni akina Ndindi Nyoro na wengine wana uwezo wa kuchukua nafasi, jambo ambalo lilimlazimu Rais William Ruto kuingilia kati na akasema tulizeni boli kidogo. Na hili lina maana kwamba siasa, uone katika siasa nothing happens just
Wewe nakumbuka ukiwa shule ukiuliza mwalimu, when you grow big what do you want to be? Unasema kwamba nitakuwa rais, nitakuwa engineer, nitakuwa pilot. Kwamba haitakuwa haki kwa serikali ama kwa rais ya sasa, sijui presidency kwa Kiswahili inaitwaje, utanisaidia, kuweza kukandamiza tumaini la vijana wadogo.
urais.
Na sijasikia kwa siasa ya Mlima Kenya kwamba 2027 kutakuwa na mabadiliko, ila wale ambao wanaojipanga wanasema a time of young Turks is coming. Na tumeona kule Senegal leo tumeshuhudia rais wa Senegal ni kijana wa miaka 44. So pia tunataka kupatia tumaini vijana kwamba kutafika wakati yao. So baada ya siasa ya 2027 sasa tunataka kuona vijana kama watakuwa na ushawishi ya kusema nafasi wapewe, kwani hii urais na uongozi ni ya nani? Hebu tukumbuke Rais William Ruto kwa sasa. Wakati mzee Moi alipoondoka ushukani, alikuwa amejaribu kupanga siasa yake, familia yake na ya Uhuru Kenyatta. Lakini William alijua kwamba hii kitu haipeanwi mpaka uitafute mwenyewe.
Kwa hivyo Gachagua
Sasa yeye ni rais, lakini angetulia na aseme oh, pengine Moi family itaamua.
ninapanga
Hata hivyo vijana wadogo hawatangojea kusema kwamba oh, pengine Uhuru na mimi William Ruto na Rigathi wataamua. Hapana, siasa hivyo namna hiyo. Lakini kwa sasa msimamo yetu na mwelekeo wetu ni kwamba tuko na rais ambao watakamilisha miaka yao 10.
ni kwamba bado mko jinsi mlivyo.
Sasa ni jukumu la Rigathi Gachagua pia naye kujiweka msisi yake kuanzia Mlima Kenya, atembee Kenya mzima, aweze kuconfirm kwa Wakenya kwamba anastahili kuongoza. Hivyo hivyo hao vijana wengine pia hawatakandamizwa chini, wapo na tumaini yao.
Asante kwa hilo. Ninajua katika siku za hivi majuzi tumemwona pia Ndindi Nyoro wakati ambapo wabunge wana launch kitu yuko hapa, na ninasema again, katika masuala ya siasa nothing is just a coincidence. Ni vitu ambavyo huwa vimepangwa. Waswahili siku zote husema ukiona vinaelea unajua kutoka mahali vimeundwa.
Umeona?
Na hapa ndio ninajiuliza, hili Gachagua kuamua kuchukua hatua hii, huenda ameona ninaweza kuchezwa, kuna uwezekano, maanake tumeona siasa jinsi ambavyo zina usaliti katika taifa hili
Unajua Liz, tunaongea siasa, na kwanza nikosoe mwenzangu hapa, hawezi akasema hii serikali iko saa hii na miaka 10. Kikatiba wana miaka 5.
Kufikia sasa,
27 kutakuwa na uchaguzi, Wakenya wataamua kama wataendelea na hii serikali ama watabadilisha.
ama wataondoka.
Kulingana na vile mambo inaendelea saa hii, kama tungekuwa na uchaguzi leo wangeenda nyumbani. Kwa hivyo uzuri ni kwamba wana wakati wa kujipanga.
Wa kujipanga.
Lakini ukweli ni kwamba unajua kura ya mlima hapa mlima Mount Kenya, kura ya mlima sio kama kura ya kila mahali pengine. Unajua ndio kura ile iko juu sana kwa numbers. Na kiongozi yeyote mwanasiasa ambaye anaelewa na siasa ya Kenya, hakuna kiongozi angependa kuona mlima ikiwa sio nyuma yake. Kwa hivyo jambo moja ni lazima tukubaliane ya kwamba naibu wa rais kama siku moja angelala hivi na aone mlima kila mtu anaongea lugha yake, yani hizo namba zote ziko nyuma yake, atalala mpaka siku ya tatu, hata amka, kwa sababu atakuwa sasa kila kitu iko sawa.
Ndio raha yake.
Lakini kwa sasa vile mlima imeanza kuonekana inafanya mambo yake, huwezi ukasema mlima inaongea na sauti moja. Kuna wamegawanyika.
Na huo mganyiko ndio anatamani.
Na hiyo mgawanyiko sasa ndio inamweka wasiwasi. Ndio yeye kama mwanasiasa lazima aanze kufikiria hii mgawanyiko ikiendelea huende kaniletea madhara pale mbeleni. Sasa tutaimaliza namna gani? Ndio sasa amekuja na mikakati kadhaa. Kwa jambo la kwanza akasema sisi kama wana mlima tuongee na lugha moja. Wameenda kwa mikutano Barasa wakasema tuongee na lugha moja na siasa iko mbali sasa tuongelee maendeleo. Sasa amekuja strategy number 2. Strategy number 2, wacha nirudi nyuma niombe Familia ya Kenyatta msamaha katika ile hali ya kuhakikisha kwamba hakuna mgawanyiko.
Msamaha
Na nakwambia akimaliza hiyo sasa, strategy number 3 itakuwa ni kudeal na watu wawili, Kamwene, ile kikundi ya Kamwene na Ndindi.
katika eneo na Ndindi. Alright.
Hiyo ndio itakuwa strategy. Na sasa tunaongea siasa, wacha tusiongee kama sisi wanasiasa. Hiyo, kwa sababu akimaliza hiyo basi atakuwa ataweza lala, alale
Akijua kwamba nina support ambayo ninahitaji.
po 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 kabisa alale.
Ninajua mheshimiwa wa Kesses CPA na kuangalia kishanga. Amesema kitu ambacho ni cha maana zaidi. Kuangalia unajua ni wapi upo, lakini pia tumeona historia ya kuchezana katika taifa hili. Huenda hii ndo anaangalia, manake when you don't have the numbers, why do I need you in the table?
Wajua Liz na ndugu yangu, sisi kama Wakenya, haswa siasa ya Kenya sana tunapenda speculations. Tunapenda speculations.
Again ninakurudisha mahali nilivyosema, ukiona vinaelea
Ngoja kidogo.
Imeundwa.
Ndio hivyo nasema tunapenda kuna vitu mingi sana tumespeculate hata wakati wa uchaguzi.
na vingine vikawa ni right.
Nyinyi kwanza watu wa media mlikuwa mnatupatia tarakilishi mingi ambayo baadaye yalikauka. Kenya mimi najua Wakenya wa sasa, Mkenya wa sasa anaelewa kwamba uchaguzi ni kila baada ya miaka 5 na anaipa kila kiongozi nafasi yake na wakati wake. Na kutakuwa ngoja kwanza,
Ila tunaendelea na campaign kila wakati.
kuna tofauti kidogo kati ya kufanya campaign na kujieleza ile kazi unaofanya. Jinsi wale ambao wako katika sehemu mrengo wa upinzani ama wa minority kila wakati wanavyopinga, wanavyokosoa serikali, hiyo sio siasa, ila ni jukumu lao wanafanya kulingana kisiasa na kulingana na uongozi wao, kuona kwamba imeweka serikali katika laini ifanye kazi yake.
Wewe na mheshimiwa mnaelewa hivyo, lakini Mkenya je?
Vivyo hivyo, ngoja lazima tueleze, hii ndio nafasi mzuri ya kueleza Wakenya, sababu tumekuja mahali hapa, hii mchakato inasaidia kutueleza kwamba unapoona viongozi wakiongea sio kulumbana kwa kutofauti, ila kila mtu anafanya sehemu yake ya kazi yake. Na tukielekea ile siasa ya naibu wa rais, mimi sitakuwa na uwezo kuongelea sana siasa ya Mlima Kenya, kwa kuwa wajua Mlima Kenya ipo kila sehemu, ipo na siasa yake tofauti. Ngoja nikamilishe. Lakini kile mimi nachojua, mimi niko sehemu moja na naibu wa rais, ninavyojua yeye kama kiongozi, na kila wakati tumekaa karibu na yeye, na hata akiongea, hata wakati mwingi amesema kwamba ikiwezekana hataweza kuacha Mlima Kenya wakati wake utakapofika ikae ni kama haina uongozi. Furaha yake ni kuona kwamba ameinua wale viongozi pia wadogo, wapatie uwezo waweze kufanya nini, kuendesha uongozi wa Mlima Kenya, usije ukafika kiwango unakatika ama unafika wakati hakuna mwelekeo.
Kuna
Na hiyo ndio nia yake na anachofanya kwa sasa. Na hata ukimwona wakati anatembea, anajaribu kutembea na hata akitembea sehemu hii sehemu nyingine nje ya Kenya, kwa ile safari yake ndio nasema ile ambao tuna ya muhimu tuone ile mtu ambao anafanya, kwa kuwa matendo inaongea zaidi ya maneno.
Ila hayo ndio yale ambayo yanasemwa. Lakini mheshimiwa, kuna karata ambazo huchezwa chini ya meza. Asante kwa hilo.
Lakini sisi wengine tunataka kujisumbua sana na yenye tunafikiria mtu anafikiria.
Ukiona vimeundwa, vikielea jua vimeundwa.
Hiyo ndio makosa, na hiyo ndio maana lazima nikukosoe ili kwamba tusielekeze nchi yetu kwamba tuishi kwa fears, tuishi kwa speculations, mpaka kwanza kama nchi tunakosa mwelekeo kwamba Kenya lazima iendelee.
Nirejee niruhusu. Wewe unaweza kutamani kusema hilo, ila pia tuna masikio ya mambo ambayo tunasikia huku. Wewe sio kiongozi peke yako katika taifa hili.
Hiyo ni propaganda. Na that is why propaganda kwa Kenya ina umaarufu sana, kwa kuwa Liz na watu wengine wako na nafasi ya kusikia propaganda.
Niruhusu pia hakuna kitu kama
Lakini
Yes.
wakati ambako kiongozi kama wewe unazungumza unaniambia propaganda, no.
unajua Liz, haiwezi kawa propaganda. Unajua kwa nini? Liz, kuna wale nchi yetu ya Kenya, kuna wale watu wameenda university wakasomea ile inaitwa political science.
Political, yes. Ndio anaita propaganda
Kazi ya political scientist ni kukaa chini na kuangalia different models za politics, na out of that analysis anapeana conclusions.
na kuanalyze. Anataka kuweka emotions.
Huyu lakini tunamuelewa, unajua ndugu yangu, labda siasa nje ingia, yeye ni mtu wa mahesabu, siasa nje ingia sana.
Ni mchapakazi, ni mchapakazi.
Najua by the time aingie term 2 itakuwa zimeingia kwa mwili.
Najua atakuwa na strategize hivi karibuni, hata yeye pia akiona mtu ambaye.
Kwa heshima, kwa kuwa kule bunge yeye ni mkubwa yangu na ni mtu namuenzi sana, yeye ni rafiki yangu na kila wakati namtembelea namuuliza maswali, kwa marafiki sana.
Hivi karibu ameingia kwa strategy ya tuko marafiki sana.
Lakini hapa lazima pia tukubaliane kwamba kuna wakati ya siasa Ya kujijenga na kuna wakati ya siasa ya kujenga nchi ya Kenya.
Tukikanyaga hiyo barabara nitakukumbusha kwamba we come from election tukiingia katika politics again, za siasa again. Anyway, ninajua pia Azimio kuna masaibu yake.
Hey, tuna yetu.
Na hii tulimuona wikendi ambaye ni kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua akimwambia Kalonzo Musyoka ambaye ni kinara wa chama cha Wiper, endapo unawenda kupiga kampeni, ukapige kampeni yako ujitafutie kura, lakini maneno ya kuongoza Azimio itafika wakati wake. Nikawa nikifikiria Azimio ni wapi mnaelekea? Manake kinara wa Azimio Raila Odinga tayari mnaona mwelekeo ambao amechukua, ndiye kinara wenu, lakini wakati huu masuala yanaonekana kuwa tofauti. Are we likely to see Azimio ikisambaratika? Manake kama kauli kama hizo tunaziona kwenye mitandao, ni wapi ambapo tunaelekea?
Unajua kweli ni kwamba Azimio haiwezi kasambaratika, na sababu ni hii. Azimio tuna viongozi wengi na least kuongoza kikundi cha wanasiasa sio kuongoza kanisa. Kama unaongoza kikundi cha wanasiasa ni lazima uongoze, kwa sababu kuna wale watu wanaamini wako nyuma yako. Ukiangalia mtu kama Mheshimiwa Raila na uchukue chama yake ya ODM, utakuta hiyo mtu ana members of parliament wengi, ana ma MCA wengi. Kwa hivyo ni lazima tuchukue hao viongozi wetu wote tuangalie. Hata utakapokuwa ukisema nataka kuchukua hii uongozi, ni nani yako nyuma yako? Chukua kiongozi wangu kama Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Ukiondoa rais, ukiondoa Raila, Mheshimiwa Raila katika hiyo mchanganyiko sasa wa Azimio, ni nani mwingine ataweza sema nyuma yake simama ma MPs na wasimama MCA awe na line mrefu kuliko ya Kalonzo Musyoka? Hakuna. Kwa hivyo hauwezi ukawa tu unasema nataka kuongoza Azimio alafu wewe umekuja tu peke yako, umesimama peke yako na unatuambia nataka kutuongoza. Lazima kuwe kuna watu wanaamini wako nyuma yako.
Alright. Ninajua hapo ndio unachangamkia.
Kwa hivyo ukweli ni kwamba sisi wana Azimio tumeamua tutakaa kama kitu kimoja. Na kuna wale ODM sasa wanajipanga wenyewe, watuambie kiongozi wao labda Mheshimiwa Raila akienda ni nani. Kwa hiyo tutaendelea kushikana pamoja, lakini ukweli ni kwamba itafika wakati na tutakaa kwa meza.
Lakini wakati ambapo tunaona cheche kama hizi mtakuwa pamoja,
Tumekuwa tukikaa, sio mara ya kwanza. Tumekaa 2013, tukakaa 2017, tukakaa 2022. Wakati tutakapofika wa kuketi na tuamue ni nani atakuwa kinara wetu, tutakaa na tutaangalia a lot of dynamics. Tutaangalia dynamics ya kwamba nani na wafuasi wa kutosha. Kwa sababu wakati ule mwingine tuliambia Azimio ya kwamba hata ingawa tulikuwa tunafikiria mlima tumepanda, tukakuta kwamba tulipanda tukateremka chini tena.
mkapata mko huku chini bado.
Sasa hiyo ndio shida tuko nayo.
Asante sana.
Kwa hivyo wakati huu lazima
Lazima mjipange.
Asante sana. Mimi sitakuwa na mengi ya kusema, kwamba tu kwanza nigusie kwa vile mekusia mzee Raila Amolo Odinga venye sasa amejitokezea kwamba angependa kuomba kiti ya
Cha AU.
Chairman
mwenyekiti cha AU Commission, na sijui kwa nini tumeangazia sana msamaha wa Rigathi na pia tujaangazia jinsi serikali ya Kenya imechukua nafasi hiyo na kumsupport Raila Amolo Odinga ambaye alikuwa kwa debe moja na William Ruto na walikuwa wamesosana kiasi mwingine kwamba angefikiria watasalimiana.
Umeki.
Hivyo ndio kukuambia kwamba siasa ya Kenya usiweke kwa roho.
Uzuri ni nyinyi wanasiasa, mimi ni mwanahabari.
Tuliyefanya kazi na yeye Mandago alisema kwamba siasa usiweke kwa roho, ila weka kwa pua, ukipumua yatoke.
Inaondoka.
imepotea pafu.
Sasa ndio hii Rigathi amepumua, William amepumua, ndio Raila anaenda AU.
Na hapo ndio ambapo
Nao sasa turudi turegee kwa hii jambo ambalo ili nisiweze kusahau. Mimi nataka kwa heshima Kalonzo Musyoka ninamheshimu, na kwanza mimi na yeye tunashiriki kanisa moja la AIC. Na mimi namuelewa yeye kama Mkristo jinsi nilivyo, kwamba kuna msisimuko fulani pengine hatungependa, lakini siasa ni tofauti, na ndugu yangu amesema juzi wakati wa uchaguzi kwamba Wakenya wengi walipigwa na butwaa kwamba Kalonzo Musyoka 2013 ikianza 2007 alipitia katikati, alikaa hivi kwanza kwa ile ODM akatoroka akapitia katikati akafaulu. 2013 akachukuliwa kama running mate, haikufaulu. 2017 running mate haikufaulu. 2022 nani alichukuliwa running mate? Martha Karua. Yeye nowhere. And ndiposa nataka kumuuliza Martha Karua, ya nini anajisumbua na mtu anajua kwamba is indecisive? It is wakati wa Martha Karua sasa kujitokeza mwenyewe na ujasiri yake, kwa kuwa hii kiti hakuna mtu anapewa. Usingoje usukume Kalonzo ati aende. Kwanza umejua ushuhuda yake. So ya muhimu sasa, ndugu yangu Makali anaweza amka, hiyo nafasi iko ya kwenda katika upinzani mwaka uchaguzi ya 2027 kupingana na William Ruto, hiyo nafasi iko. Martha Karua, hiyo nafasi iko. Lakini kujaribu kumshurutisha Kalonzo, na nakubaliana pengine watakaa chini, watakubaliana, lakini mimi ninavyoona katika udogo wangu ya kisiasa, kuna watu ambao hawataaminika katika kuweza kusukuma watu pamoja kama peke yake kutetea, na kuna nakubaliana naye kule bunge, kando na ODM kwa upinzani, wa pili ni Wiper, wako na wabunge wengi, lakini usimamizi kule mbele ipo shida.
Shida gani sasa?
Ipo shida.
Uzuri ni kwamba uko unazungumza akiwemo mbunge wa Wiper
Sasa sasa kuconvince wa Kenya, na najua Wakenya wako na hekima sana, wako na ufahamu ya siasa. So mimi nikataka kusema kwamba ninawatakia kila laheri wa ndugu zangu kwamba now that baba ambaye tumemzoea kila siku akishika mkono kama anakupenda mkono, haya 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 haya, ameinua ile, yule mwingine ayemtaka anamteremsha chini.
Huoni kwamba anaweza rejea tena?
Sasa hiyo siasa sasa imeisha. Sasa Wakenya, sasa viongozi waende kwa Wakenya na Wakenya watakuwa na nafasi ya kupiga msasa yule kiongozi ambaye anafanyia kazi, yule kiongozi ambaye ni shupavu.
Alright, nitakuuliza endapo mnaogopa zaidi kinara wa Wiper akiwa huko mbele, lakini niruhusu akujibu kuhusiana na hili.
Kama tukumuogopa Raila, surely yule mtu asiye na msimamo nani anamuogopa?
Unajua Liz, vile nimesema Ruto rafiki yangu sana, na kule bunge ni wale watu tunalea.
Sure.
Lakini siamini ya kwamba Ruto amepata uwezo wa kuweza kuanalyze Kalonzo na aseme is indecisive ama ana shida ya uongozi.
Uzuri unamwambia akiwa hapa.
Kalonzo amekuwa na uongozi wa hii nchi tangu 1985 Akiwa naibu wa rais.
Akiwa naibu wa rais kwanza.
Na ukiangalia Mheshimiwa Ruto, wakati Kalonzo alikuwa naibu wa Kibaki, ndio hii nchi ilinawiri zaidi, haijai kunawiri kama wakati huo. Pili, huyu ni mtu ameonyesha hekima na unyenyekevu wa hali ya juu. Yeye alikuwa naibu wa rais, amekubali akasema, mimi kwa sababu ya kupenda hii nchi yetu inaitwa Kenya, wacha nijiunge na Raila niwe nyuma yake tuokoe hii nchi. Mara mbili. Mara ya tatu, hata wakati hakuwa amepewa hiyo nafasi ya kuwa naibu wa rais, akajitokeza akasema mimi nitakaa kwa Azimio. Hakukimbia pande yenu, na alikuwa na uwezo wa kukimbia pande yenu. Sasa kama mtu anajua niko pande hii sijapewa nafasi na atoroki vile Mheshimiwa Mudavadi na Mheshimiwa Wetangula walitoroka. Unasema mtu kama huyo ana uwezo wa kutoa uamuzi?
Ako hapa atakujibu manake.
Uamuzi, unasema mtu kama ana uamuzi.
Labda kuamua kwake ni
Tuseme hivi labda kwa sababu umesema yeye ni Mkristo na tunakubaliana, wewe na mimi sisi ni wana AIC. Na tunajua sisi wana AIC kwa hivyo kwa kukulelewa. Sisi sio watu wa kujigamba, kwa sababu tunaamini Biblia inasema ukinyenyekea utapandishwa na uweko pale juu. Labda sasa ongee kutoka kwa hiyo engo.
Pia hiyo Biblia inasema tangu wakati wa Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu umetumika kwa nguvu na wenye nguvu wataumega.
Nimeona mnaweza kuamua kupreach this platform.
The same scripture says that.
Manake nyinyi wote mnajua.
Since the time of John the Baptist up to now, the kingdom of God has suffered violence and the violent shall take it by force.
Lakini
Sasa wacha
Hii siasa na uongozi haihitaji hatunapima.
In short unasema hujaona the force which is required kwake.
That is it.
Ngojea 2027 utaiona basi.
That is it. Because you must convince. You must demonstrate.
Utaiona basi.
Lakini umemwona kidogo ameanza kupaa. Anyway, ninajua pia wakati ambapo Raila Odinga, Wakenya wanahofu wakati ambapo anaondoka kwenda AU, na pia inakaa ni kama amerudi nyuma katika masuala ya kupiga hii serikali ya Rais William Ruto. Hili kidogo linaleta mushkili kwa Wakenya ambao wanasema kwamba huenda tukawa na another big handshake kwa hawa viongozi wote na wakakosa mtu wa kuwapiga msasa hawa viongozi.
Pengine sasa mimi ndio, hii ndio wakati mzuri ya Kalonzo Musyoka angejitokezea. Asingoje tena aitwe. Sasa hizi ndio tungemwona akiwa kule Western, tunataka kumwona akiwa Turkana, tunataka kumwona akiwa Mombasa. Sasa hizi akichukua nafasi ya kuona kwamba hii serikali imewekwa checks and balances. Hata mimi nikiwa mjumbe katika sehemu ya serikali, mimi ndakubaliana wakati mwingine na sauti ya upinzani iwapo mambo hayaendi vizuri. Ndakubali juu Kenya hii si ya mtu binafsi. Kenya ni yetu sisi wote na lazima iende mbele. Lakini sasa kungojea ati baba ameenda ati mpaka tuone amepata kazi ndio tuanze, you don't waste opportunity. Baba amekubali, amesema mnipe nafasi sasa mimi nisimamie Afrika. Sasa hata yeye mwenyewe kwa hekima yake na maturity yake ya siasa, sasa anafaa kwa kipole aachane na siasa ya nyumbani because itamu contradict yeye, because he is now pushing for what you call an eminent seat. Ya sasa kuona kwamba Afrika imekuwa kwa pamoja, pengine kutakuwa na nchi iko na taharuki, hiyo ni jukumu lake. Sasa nafasi ipo wazi. Sasa.
Sasa nataka kumusihi ndugu yangu na nimtume, ingawa yeye ni mkubwa yangu, ambie sasa aache kukaa huko kwa Tseikuru.
Ameanza tayari.
Ruhusu azungumze kwa dakika
No, Kalonzo ameanza tayari.
Tunamwona yeye kanisani Tseikuru, mara anaenda hapo, akienda
moja kisha nikamilishe awamu.
Lakini
mbali sana anafika Machakos. Tunataka kumwona ama Kajiado kidogo.
Amekuwa Kisii, amekuwa Nyanza wewe mheshimiwa.
juzi amekuwa Migori, hata Kisii akatoa taarifa ya kusema kwamba madaktari serikali wasikize. Kwani hiyo sio kazi ya upinzani?
Sasa aanze kuweka kilo sasa.
Sasa sema tu atie, aongezee moto.
Aanze kuweka kilo sasa. Asingoje asome ile Biblia nimesema. Mimi najua Biblia.
Huenda tukakosa upinzani wakati ambapo Raila Odinga ataondoka, mheshimiwa.
Hata
No, nakwambia by the way,
mimi hiyo serikali Liz sitakubali kukuwa na wakati ambapo ni sehemu moja peke yake ati ina yes.
Inajizungumzia.
Lazima tukue na mwingine anaangalia.
na Liz, nataka kukuhakikishia kwamba hata wakati Mheshimiwa Raila ataenda AU, sisi Wanaazimio tutaendelea kuweka hii serikali kwa line.
Mtakuwa mbele.
Wakifanya jambo ambayo hatuoni inalingana, tutakuwa tunaongea peupe peupe bila kuficha chochote. Ndio tuhakikishe ya kwamba hii nchi inasonga. Yaani na mimi nakubaliana na vile Mheshimiwa Ruto anasema ya kwamba unajua hii nchi ni yetu sisi wote, si ya mtu mmoja.
Na ikiharibika ni kwetu.
Kwa hivyo tukiona ile kitu inaweza haribu hii nchi, inatakiwa hata wale wako kwa serikali tuseme no. Wakati tunaona hii si, tuseme la, kwa sababu kama jambo haisaidii.
Kama ilivyo kwa Mheshimiwa Gathoni Wamuchomba ambaye ameamua kama ni mbaya ni mbaya.
Ya, ukweli. Ya, kama ni mbaya useme ni mbaya, kama ni nzuri useme wanaendelea vizuri, tusonge mbele.
Alright, asanteni sana kupata nafasi kuzungumza nami siku hii ya leo katika ukumbi wa siasa. Nakamilishia hapo, na bila shaka mpenzi mtazamaji, siku zote wewe ndio kinara. Kwa heri kwa sasa. Jina langu ni Elizabeth Mutuku. Tupatane siku nyingine kama hii, masuala mengine.